Pia tuko na mhubiri wa mkutano hapa na leo ametuhudumia pia kupitia uimbaji. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, ubarikiwe sana.
Kwa yule ambaye anatazama pia ni vizuri akifahamu majina yako.
Naitwa Ayubu Mwakamisa, mwimbaji wa nyimbo za Injili lakini pia ni mhubiri.
Tumeona umetuhudumia pia kupitia uimbaji, ile tumetoka mbali imekaa version kama ya wale Misso Misondo, nao wanasema tumetoka mbali, ila wewe umeongezea tumemfuata Yesu, wao wanasema tumemfuata DJ.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukafanya hii?
Mimi kabla ya hapo nilikuwa mlevi, tena nilikuwa nakunywa kimpumu.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuokoka ndio nimepata ufunuo wa kuimba tumetoka mbali, sasa tupo kwa Yesu, hatupo tena kule. Ndio nikapata huo ujumbe.
Mapokezi yamekuwa ni makubwa sana wakati unaimba wimbo huu. Unafikiri siri ni nini? Ni kutokana na aina ya mziki ama ni nini?
Mimi nafikiri jambo kubwa ni Mungu. Ni Mungu ambaye anafanya watu kile ambacho umekiimba wakipokee, kwa sababu mziki pekee hausababishi watu wapokee kitu vizuri sana. Ndio.
Na katika hili pia mkutano ambao unaendelea unazungumziaje kuhusiana na maandalizi haya yote ambayo yameendelea? Wako watu wengi ambao wanashangaa kwamba umoja wa waimbaji, yani wamekaa wakagharamia kuhusu mkutano. Kuna kipi ambacho wewe mwenyewe umejifunza na unatamani wengine wafahamu pia?
Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wote wa Umoja wa Waimbaji mkoa wa Mbeya, wakiongozwa pia na katibu wetu Fidia Tinga na mwenyekiti wetu Tumaini Mbembela na viongozi wengine kwa maono makubwa haya ya kufanya mkutano wa Injili hapa Ijombe. Nakumbuka wakati Mwamboya ananishawishi kuingia kwenye umoja, nikamuuliza faida za umoja ni nini, akaniambia faida za umoja ni kuhubiri Injili. Sasa tumekuja kuhubiri Injili huku na mimi nimepata nafasi ya kuhubiri nikikumbuka nilikotoka kule mbali, na jana nilikuwa nahubiri kwamba tukumbuke kurudi nyumbani.
Amen.
Kwa hiyo mimi nimerudi nyumbani na tumewafuata Ijombe watu warudi nyumbani.
Amen, amen.
Kwa mimi niwapongeze viongozi wa umoja wa waimbaji na niwapongeze waimbaji wote ambao wapo kwenye umoja na ambao hawapo, kwamba sasa wameamua kutoa sadaka yao ya pesa na sadaka ya mwili kuhubiri Injili.
Amen.
Wamekuwepo hapa toka Jumatano na wanaendelea kuhudumu. Kwa hiyo niwapongeze na niseme kwa hili Mungu awabariki sana, kwa sababu ni jambo kubwa sana.
Amen, amen. Na nyimbo zako wanazipataje kwa wale ambao wanatamani kuzipata pia?
Unaingia YouTube, unaandika Ayubu Mwakamisa, una search pale unazikuta nyimbo zangu zote, albamu ya kwanza na sasa tunaanza albamu ya pili, tumetoka mbali ndo tumeanza nayo.
Amen, amen.
Ndio.
Barikiwe sana.
Asante, nashukuru sana.
Amen, amen.
Mungu akubariki pia.
Uwe na wakati mwema.
Amin, amin.
Bwana mtazamaji, huyo ni Ayubu Mwakamisa, ni mhubiri lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea Mbeya, Tanzania. Mimi ni Fidia Tinga, nyuma ya kamera ni Boniface Mwazembe. Asante.